Wa milele unakubali uzima huu kufa kwanza. Ukitaka kuishi uzima wa milele, kwa uzima huu unakufa kwanza. Tena niwaambie, mauti hiyo ya kufa kwanza ili upate uzima, sikiliza, ni kupata mauti ukiwa bado unatembea, unakuwa mfu. Ipo faida ya uzima inakuja. Bwana asifiwe mkutano.
Amen. Amen.
Hivi vifo vya kufa, umekanyagwa na gari unakufa, kwa homa unakufa, kwa ajali zozote zile unakufa, ukizeeka pia unaweza kufa kwa uzee. Hiyo siyo tunayoiongelea katika asubuhi ya leo. Tunataka mtu awe maiti kwa sasa, awe mzima baada ya kupitia kwenye udongo.
Amen.
Vijana, Bwana sifiwe.
Amina.
Kuna mambo fulani tunataka kufa, tunatakiwa kufa. Hayo yakifa bado tunapumua. Hata kalikizo kamauti ya magonjwa na nini kakitupata, tunakaa likizoni kwa sababu tulikufa kile kifo cha wakati wa uzima, baadaye ndio tunapata uzima milele.
Amen.
Nilipokuwa naongea na hii Biblia, msomaji wangu nisomee tena fungu linalomiliki fundisho hili katika kitabu cha Filipi 3 na lile fungu la 7.
Kitabu cha Wafilipi 3 fungu lile la 7, Biblia inasomeka hivi: Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Ndio. Rudia tena, mkutano hujasikia.
Kitabu cha Wafilipi 3 fungu lile la 7, neno la Bwana linasomeka hivi: Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Bwana sifiwe.
Amina.
Paulo anaongea hivi, nimesema nani? Nani? Paulo anasema hivi, yaliyokuwa faida kwake aliyahesabu kama nini?
Hasara.
Hasara kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya Kristo.
Ninyi mlipokuja kwenye hili pori mnamtafuta Kristo, mnatafuta mamilioni ya pesa.
Tunamtafuta Kristo.
Nawaambia wiki lote mliokuwa nalo hapa, kupigwa baridi, mbu, kila shida iko hapa. Mlikuwa mnatoa mtaji ili Kristo apatikane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kijana mmoja anaweza kaja hapa akafikiri ni kuangalia labda gwaride zimekaaje, gwaride zimekaa, uniform ya PF imekawaje, kaaje. Hayo yote ni mambo tunayoweza kushughulika nayo ukiwa hapa kwenye halaiki kama hii. Sasa anaposema mambo yale yaliyokuwa faida kwake alihesabu kuwa hasara. Sikiliza, Paulo alikuwa anapata mishahara ya kuua watu. Na hapo mnasema amina. Maana huwa vingine vya amina huwa ni vya desturi, yaani kichwa kikizoea tu kila jambo ni amina. Haya. Kwa hivi Paulo alikuwa anapata faida kwa kuua watu. Paulo jamaa alikuwa anajivunia pia, alikuwa na faida nyingine. Paulo alikuwa mwenye nguvu. Paulo alikuwa mtu ambaye sio mrefu sana, lakini pia Paulo alikuwa mwenye miguu ya matege namna hii. Alafu alikuwa na bonge la kichwa. Nimesemaje hapo?
Bonge la kichwa.
Alikuwa na bonge la kichwa kubwa. Alafu pia alikuwa na pua kubwa Paulo. Sasa Paulo akisimama njiani na matege yake, akasimama hivi. Na kutaka kuambia mkiwa madume matatu hamumsogezi Paulo. Hicho kilikuwa faida kwake.
Naam.
Unajua wewe unaweza ukajivunia nguvu. Tena hapa nadhani huenda Vijana mnaweza mkawa tena mnajiegesha kwenye shule ya ngumi. Vijana fulani imewafuma mahali fulani, wanajifunza kung fu, karate, namna ya mieleka. Mieleka upigane na nani? Na kuombea mweleka upigane na dhambi.
Amen.
Piga mweleka wa kutosha kwenye dhambi. Dhambi ikija hivi na kulenga hivi, ukiona tu Mungu akakumulikishia. Unajua Mungu amesema nunua dawa ya macho. Dawa ya macho, hili neno linamaanisha uone dhambi zako binafsi.
Amen.
Sasa ukiona dhambi zako binafsi, nunua ili dhambi ionekane yako binafsi. Na effort au mahubiri makubwa magumu ni kuhubiri nafsi.
Amen.
Mimi ninapowahubiri ninyi naona rahisi, ila niambie nijihubiri mimi kibamba, nakwambia ni mgogoro. Haleluya.
Amen.
Haleluya mkutano.
Amina.
Sasa zingatia, Paulo anasema yaliyokuwa faida kwake alihesabu kuwa hasara. Soma fungu la 8.
Fungu la 8 Biblia inasomeka hivi.
Ndio.
Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa mavi.
Umesoma vibaya, kuwa kama wali. Kwenye Biblia wengine mnasemaje?
Kuwa kama mavi.
Hebu rudia tusikie.
Fungu la 8. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Bwana sifiwe.
Amen.
Ni nani akinya halafu anageuka asema, ila kwa kweli tuma vitu vangu tuzuri kweli kweli. Mavi ukishaachia hakuna kugeuka mtu. Ni safari kama unakimbizwa na simba, ni puu. Bwana sifiwe.
Amina.
Anahesabu kwa ajili ya uzuri aliyouona ndani ya Kristo. Zingatia somo, mtaji ni hasara kwanza. Mtaji ni nini? Ni hasara kwanza. Kwa hiyo ukiwa na mtaji, ili mtaji utumike. Unajua fedha yako kama haijachomoka ikaenda kununua mahitaji ya biashara yako, hiyo fedha bado iko kwako, inakuwa mtaji inaponunua. Sasa ikinunua huwa kwako imetoka, kwako ni sufuri, milioni 2 zimetoka, unabaki na mfuko uliokuwa na milioni 2 ukiwa kitambaa kitupu. Halafu sasa utakaponunua ile bidhaa, kwa sababu najua ubora wake inauzikana hapa Rungwe Mpya, ukiuza ndipo kwa uzuri wa hii biashara hii, kwa uzuri wa faida zake natoa milioni 2. Semeni amina.
Amina.
Kwa hiyo tukigundua kuwa kupata uzima wa baadaye kuna uzuri fulani, na mtengenezaji mwenye miundombinu ya kutosha kufikisha hapo, kumtambua ni Kristo, naye akisema unakubali na kutangazia, baada ya kutoa mtaji ikawa hasara, utapata faida zaidi ya hiyo iliyopotea.
Amina.
Nataka niwaambie ndugu vijana, mimi nilitokea tu nimekuwa mzee namna hii, na mimi nilipitia ujana. Haleluya.
Amina.
Tena nataka niwatangazie hivi, nimezaliwa kwenye familia ya wapagani totally, ila nilikuwa mtoto mwenye faida kwa baba.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kabisa. Katika maisha yangu, labda nilipokuwa sijawa na akili nzuri katika maisha yangu, na hivi sasa na miaka 60 na nimekwenda kwenye 66 sasa hivi. Nataka niwaambie hivi, baba hakuwahi kusema neno nikapiga kona kabisa.
Amen.
Alafu nimeamini kanisa hili tangu mwaka 69 na 70 nikabatizwa humu. Na Tangu wakati huo mimi sijawa msumbufu kwa viongozi wa kanisa.
Amina.
Kabisa, nashuhudia. Yaani mtu kiongozi akajikwaa kwa ajili yangu nikiwa muumini, kamwe. Na inawezekana kuumbika hivyo.
Amen.
Inawezekana.
Amen.
Kwa vijana mnapoona tunaletwa hapa na viongozi wetu wanatufundisha na kuambia, ukishika utakuwa dhahabu safi.
Amina.
Mtoto mwenye maana kabisa. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa bahati mbaya kule nyumbani hatukulelewa. Kanisa limekuleta hapa lisaidie wazazi kukulea. Itikia kulelewa na hili kanisa. Bwana asifiwe.
Amina.
Na kanisa lina uwezo mkubwa. Kwa mfano hata bunge, sitataka hilo fungu mlisome, lakini ni katika kile kitabu cha Waefeso 3 na ile aya ya 10 anasema, ndipo katika kanisa la Mungu hekima ya Mungu inaonekana. Ukija humu hekima zote ambazo ulimwengu umeshindwa, kwenye hiki chuo ukweli wa mambo hata unaweza ukajifunza ukajua kuongea ukiwa kwenye mkutano wa watu fedhuli. Nimesema watu safi,
watu fedhuli.
Unaweza ukasema neno akasema msikilize huyo mtu, msikilize kwanza. Niwape habari njema, nilikuwa Mpanda ule mwaka wa 2008. Kulikuwa na shule za msingi mbili zikiwa kwenye kiwanja kimoja. Hizo shule zikapagawa mapepo. Wanafunzi unaona anakimbia anaenda uwanja wa mpira pale, anaanguka huko anabweka. Baada ya hapo anakauka. Miaka mesumbuka hapo. Alafu mwalimu akiwa anafundisha labda anaandika ubaoni, mtoto anatoka pale kwenye kiti chake anakimbia kwenye anarukia mabega ya mwalimu wakati anaandika, anamung'ata meno. Na hili likaenda likawapata tu wasichana wa shule hii, wasichana tu, hakuna mvulana aliyenaswa na mapepo hayo. Kwa hiyo ninaongea pia na wasichana. Wasichana au jinsia ya kike ni watu ambao kila jambo ni mpira urukao, naye golikipa yuko tayari kudaka. Huo ni ujumbe umefika na nijiwe hilo. Sikiliza, hapo kwenye hizo shule nawaambia habari njema. Mkutano wa wilaya ya Mpanda ulipanga kupata suluhisho la tatizo la mapepo hapo. Walikwenda wakakaa kikao, wazazi na viongozi wa wilaya, tunafanyaje? Maana watoto walikuwa wengine wanaanza kutoroshwa na wazazi wao, wanaondolewa kwenye hii shughuli, na wale walimu pia baadhi walikuwa wanaanza kutoroka. Ikaonekana sasa hapa hasara itaingia. Kilichofanyika mkutano ni hiki. Walileta huo mkutano wa wilaya, viongozi wa wilaya pamoja na wazazi na walimu pamoja. Sasa kisa ni kirefu, nataka kukifupisha. Ni kwamba wakati wanajadili, alitokea mtu fulani anayedai ana uwezo wa kuzindika hayo mapepo. Mtu fulani wa dhehebu fulani anataka kuzindika. Asema hii kazi ndogo hii ni kuzindika tu, mapepo hatasumbua tena. Piga mkono wa kura. Wangapi wasema tutumie zindiko? Mbwa juu. Wakamwahidi kumpa 100,000 azindike. Kitoto kidogo cha kanisa la Waadventista wa Sabato. Nimesema kitoto kina namna gani? Kidogo. Kwenye mkutano kubwa, mkutano mkubwa kabisa kama huu. Wameshaamua hapo, wameshaamua kabisa mganga atakuja kuzindika pepo. Ikanyosha mkono. Sasa mwenyekiti aliyekuwa amesimamia alikuwa kiongozi kutoka wilayani pale Mpanda. Kile kitoto kikakazana tu kunyosha mkono cha kike. Semeni amina. Cha Adventista. Haleluya. Kikanyosha mkono, halafu kikasema kabla ya hapo yule mkuu msimamizi mwenyekiti akasema kuna mkono hapo, kama kuna binti moja ananyosha mkono. Kile kibinti kikao kijasiri kikanyosha tu. Basi mwenyekiti amekiona, basi binti unataka kuongeaje? Kikasimama na kisauti chake kidogo, sema mimi ninaoni.
Ninaoni hili, kwani hapa Mpanda si kuna madhehebu mengi, tungetumia viongozi wa madhehebu wakaomba. Nilikuwa na maoni hayo mwenyekiti.
Amen.
Kikatulia, kikakaa. Mwenyekiti akasema, mmesikia oni la huyo mtoto? Tumesikia. Mkutano, Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesikia. Haya sasa tutafanyaje? Ujue kura itapita kumpitisha mganga na pesa 200,000, 100,000 imeshaandaliwa tayari. Kilipo hicho kisauti cha kitoto kiliposikika, kitoto cha Kiadventista. Hebu sema kitoto cha Kiadventista.
Kitoto cha Kiadventista.
Sisi tuna watoto wa Kiadventista kabisa.
Amen.
Yule mtoto akasimamishwa na yule mkuu. Hebu simama, ongea tena. Mimi na maoni, kwa sababu hapa tena bahati nzuri Mungu akamuongoza, akaongea kwa hekima, hakusema kanisa fulani ndio liombe. Akasema hapa kuna wakuu wa madhehebu, hapa tuna madhehebu mengi, kwani hatuwezi kuomba. Sikiliza, piga kura. Wangapi wanasema kabla wachungaji? Nimesema aina gani hiyo?
Wachungaji.
Walikuwa wengi kwenye huo mkutano, wachungaji wa madhehebu mbalimbali, ila Pastor Kibamba hakuwepo. Haleluya. Wakanyosha mikono, ndipo wakazinduka. Ni sawa, ni sawa kupiga kura, sababu Makristo ndio mengi sasa. Kupiga kura ikapita ya oni la kitoto cha Kiadventista ikapita, wilaya ikapanga maombi. Semeni amina.
Amina.
Sasa wewe unakuja hapa unasema mimi ni mtoto. Hapana, kwa mamlaka ya Yesu Kristo wewe ni mkubwa katika yeye.
Amen.
Ukiacha tu ukapata hasara kama Paulo ili umpate huyu Yesu, na kuambia wewe sio mtoto kwa kweli.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka niwaambie pia wewe sio mjinga. Sema mimi sio mjinga.
Mimi sio mjinga.
Kristo anaingiza hekima humo. Kitoto kidogo Mpanda kinataharukisha mkutano kwenda kwenye maombi. Ilikuwa tarehe 15 ndipo tungeenda kuomba, tarehe 15 mwezi ule wa tarehe 15 mwezi ule wa 10. Sasa sikiliza, mimi sikuwepo, nikapata barua iliyotoka wilayani tarehe 15 mwezi wa 3 tutakuwa na maombi kwa ajili ya shule zilizopagawa mapepo. Wakuu wote wa madhehebu tutakusanyika pamoja. Kasema sasa hapa itajulikana nani amejibiwa. Nikachora barua kamwandikia muhusika, nikasema kwa sababu zisizozuilika kanisa la Waadventista wa Sabato watapeleka huduma ya maombi kwa shule tarehe 30. Kwa hiyo hapo tumeweka balance kama ya nafasi kama ya siku 10 na ngapi hapo, kama 14, 15. Bwana sifiwe.
Amina.
Kwa hivi nawaambia habari njema, wale wengine walienda na yule jamaa wa kuzindika naye alienda tena, alienda na kakibuyu, alienda na kakibuyu, watoto wapagawa, anasema toka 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 toka. Jamaa wakamvamia, kaacha kibuyu darasani hapo shule ya Mpanda. Bwana sifiwe.
Amen.
Akakimbia. Wakaenda Katoliki na TAB zao wakaenda. Yakawa yanatoa macho, yakitoa macho hivi akitishia waombaji mbio ndefu. Tarehe 30 ilipofika, tulienda kanisa la Waadventista wa Sabato. Mpaka leo kama ungeuliza nani aliyeomba Mungu akasikia kaondoa mapepo kwenye shule za Mpanda mbili, watakwambia maombi ya Waadventista wa Sabato.
Amina.
Kwa hivi tulienda kuanzia saa 5 tuama kwanza tukaweka somo linalohusiana na kazi ya mapepo na nini na kila kitu. Tulipomaliza tukaombea kwanza viwanja vya hiyo shule. Tulipomaliza tukaombea Watu wenye watoto waliopagawa walikuwa watoto 21. Basi ndugu mmoja akasema, mimi mwanangu hataombewa na Wakristo. Tukasema beba. Na kesho alipokuja yalimgaragaza shule. Ila walimu walituuliza, hawa ambao leo hawajahudhuria wakija tunafanyaje? Wakija yakainuka, semeni kwa jina la Yesu. Na kweli walikuja huyo binti mmoja na yule mwingine ambaye pia alikuwa hakuhudhuria siku hiyo, walifika tu shuleni akawapindua. Halafu walimu ambao si Waadventista Sabato, ato nini jana hamkuja, jana mapepo kama yalitoka, tuliwaambia semeni toka kwa jina la Yesu. Watoto wale wawili wakapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana. Sasa basi, kwa hiyo ni kwamba programu hizi zinazofanyika hapa, kwa kuja hapa mmetoa mtaji, shughuli mbalimbali, hata ninyi watu wazima mna biashara, mna mashamba, mna hivi. Hili juma mmetoa mtaji, ni hasara, ila nawaambia kitakachotoka hapa ni faida.
Amen.
Kwa ajili ya Kristo nimepata nini?
Faida.
Faida. Ngoja nisome hili fungu la Mithali sura ya 16 aya ya 3.
Kitabu cha Mithali 16 fungu lile la 3, neno la Bwana linasomeka hivi.
Ndio.
Mkabidhi Bwana kazi zako, na mawazo yako yatakuwa kweli.
Bwana sifiwe.
Amina.
Pango yako yote. Nataka niwaambie hivi. Shetani mpumbavu yule, kazi anayoifanya ni kufanya tusimtumaini Yesu. Na bahati mbaya Yesu haonekani kiumbile. Zote za majaribu yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, hizo ni kuta zinakuzuia usimuone Yesu. Kwa maana hiyo mkabidhi Yesu vyote.
Amina.
Halafu kwa nini mimi niwaambie hivi, Yesu naye ni mnyenyekevu. Tena nafikiri ameandika hivi, eti mimi ni mnyenyekevu wa nini? Yani wape kielelezo. Wanyenyekevu tunao wengi. Shikamoo Pastor Kibamba. Si ndio? Mwingine naye anaweza kusema shikamoo Pastor Kibamba. Ukadhani aliyenyeta ndio mnyenyekevu, lakini jitu linaweza likakusalimia tu limesimama hivi, huku nia ikiwa njema ya salamu iko poa.
Amina.
Bwana sifiwe.
Amina.
Sasa Yesu yeye ni mnyenyekevu huku. Semeni amina kwa Yesu.
Amina.
Huku. Sasa niwaambie, eti yeye anasema anakubembeleza, mkabidhi, naomba unikabidhi na kuomba. Jamaa hashurutishi, naomba unikabidhi. Tukimkabidhi matendo yetu kwa hiari kabisa, hayo yaliyokufa yaliyokuwa faida kwetu, nataka niwaambie hivi, tukimkabidhi kwa hiari atatokeza mbele yetu na mambo yetu jibu na mafanikio.
Amen.
Unajua hata kufa haitupasi kuogopa. Hata kama ungerudi kwenye kitabu chetu tunapohitimisha fundisho, kitabu chetu cha Wafilipi sura ya kwanza, Filipi 1:20 21. Soma
Kitabu cha Mithali 1
Wafilipi 1:20
1 20.
20. Wafilipi.
Kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sita narudia, tazamia sana na kutumainia kwamba sitaaibika kamwe, bali
Ndio. Ndio. Uthabiti.
kwa uthabiti wote, kama siku zote za sasa, vivyo hivyo Kristo
Atadhihirishwa.
atadhihirishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu.
Ndio.
21.
Hebu tusifunge kidogo bloki hapo. Kwa maisha yangu Yesu anaweza kudhihirishwa, na kwa mauti yangu pia Yesu anaweza kudhihirishwa. Unajua kuna watu Mtu akifa mbingu kabisa zinasema mwacheni apumzike. Tena hata wanadamu wa macho ya kimwili, kuna mtu mwingine akifa unaona kabisa kabisa, tena kwa sifa za kiroho wanamsifa, sema katika Rungwe hii, katika mji huu, huyu ndugu alikuwa baraka, atadhihirishwa. Unajua, unaweza ukaitwa pastor kabla ya kuwa pastor. Bwana asifiwe.
Amen.
Unatembea wewe kijana fulani, unaweza sema
Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Hapa ndio umekosea msomaji. Kufa ni hasara,
ni faida.
Kwani ninyi mnasomaje huko? Ngoja niwashughulikie. Yaani mtu amekufa hapa, kwa mfano mtu akifa hapa kati ya mkutano wetu moja, kwenda kuangalia ni kuni, ameisha huyu. Ehe, asante Yesu. Eti tunasemaje hapo? Au kila uso utajaa machozi?
Ndio.
Paulo yeye anasema kufa ni kitu gani?
Ni faida.
Ila kwetu kufa ni hasara. Mnasemaje hapo? Hapo mnaongeaje? Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate
kupumzika.
Bwana sifiwe. Mauti hii imetulinganisha wote, askofu kwenye udongo, msomi, mjinga, sikini, tajiri, tahira, hekima, wote kwenye udongo. Bwana sifiwe.
Amen.
Yaani wote mimi naongea hivi, wote ni mishikaki iliyoko kwenye sigiri, kwenye jiko la mkaa. Ikiiva ni kunyofoa tu, unaje na kuja na kula. Yaani wote hapo umetungwa kwenye mti, mmewekwa tu kwenye jiko la mkaa. Na kila mmoja ana mauti yake kwenye mfuko wake. Sasa mimi pasta wangu nini mlioko hapa? Hata wewe kwenye mfuko wako leo una kamauti, hata mashamba anayeonesha si ni mashamba. Na yeye kwenye mfuko wake kuna, na hampi yeyote. Huyu jamani mchoyo hatoi kifo chake kumpa yule. Anasema msinyang'anye maana naweka kwa tarehe yangu. Kwa hiyo kila mmoja hapa anacho. Sasa kufa ni faida, mtaji ni hasara kwanza. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukikubali kufa yale Yesu anayotaka tufe, tukifa tutaonekana kwake. Hebu kubali hiyo mauti, maana sasa faida yake ni kubwa. Hebu fikiria, sasa hivi tunaishi maisha mafupi mno, halafu leo utangaziwe hivyo hivyo ulivyo, utangaziwe hutakufa milele. Tunaweza kudai sijui niumbwe niwe na rangi gani, ile tu tangazo wewe hutakufa na wewe ni mweusi. Unaweza kudai kwamba lakini angenipa weupe kwanza. Mungu atubariki. Bwana sifiwe. Mkabidhi Bwana mambo yako yote. Kubali kufa. Ninyi vijana wa Kisabato, naomba tufe tabia hizi zinazokataliwa na Yesu. Na ninyi ni mashahidi, mnazifahamu. Na kama mfahamu, andika barua kwa karatasi, mwambie mimi kuna kitu fulani hapo nifahamu, wapelekee wachungaji. Unachojua unatenda hiki, mimi sijui kama ni hatari. Andika. Kwa maana hiyo Biblia yangu inasema kwamba hakuna atendaye hayo asiyejua. Kwa hiyo sote tunajua. Sasa mkabidhi Bwana hayo mambo yako yote. Kubali kufa kwa maana ya kutoa mtaji, halafu upate faida ya uzima wa milele.
Amen.
Wangapi asubuhi ya leo wanasema Mungu anisaidie nife hiki? Unajua unacho maiti hiki unavyo kijito, uzembe, kwenda kusali huwa unabipu, yani wewe vitu vyako tu ni hivyo, yani unavyo fulani unataka Yesu avifishe, aviue, na anaweza, ila vinauma ukaacha. Mpaka Paulo anasema yaliyokuwa faida yangu nimehesabu kuwa hasara, tena Sio hasara ya kawaida. Kama nini mlisikia?
Kama mavi.
Sio kama ugali.
Kama mavi.
Kama mavi. Akasema nachukia hiki, kama ni mzinzi nachukia uzinzi kama mavi, kama ni mwizi nachukia, kama ni mwongo, kama ni mzembe, kama ni mgomvi, mimi nachukia hiki kama ninavyochukia mavi. Wasabato ukitoa wito wanainuka wote. Mimi nataka mtu mmoja tu aliyeamua kuacha hayo mambo kama mavi. Huyu kundi lote, mmoja tu ndiye asimame, mmoja tu. Na kama unaona huna uwezo wa kuvitema kama mavi, kaa, halafu tutaomba. Basi aliyekuwa ananisomea mafungu, nataka nimwalike asome kwa ajili ya, aombe kwa ajili ya mtu huyu mmoja ambaye simama kuacha vitendo vibaya kama mavi.
Tuinamishe nyuso zetu. Mtakatifu Baba wa milele, tunakushukuru kwa mema na makuu ambayo umeendelea kututendea sisi watoto wako. Bwana, ni Sabato takatifu, hotuba ambayo umekubali kumtumia mtumishi wako Pastor Kibamba. Bwana, neno lako takatifu tumelipokea na tumelisikia. Na sisi Bwana, watoto wako, tunaanguka chini ya miguu yako tukiwa na dhambi za kila aina. Nami mtumishi wako mchana wa leo, kila mmoja ambaye ameguswa na neno kwa ajili ya dhambi aliyonayo, Bwana, hotuba hii ikaweze kuwa ni uponyaji wa namna ya pekee katika maisha yake ya Ukristo. Tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako mchana wa leo. Ni saa mbaya ambayo Bwana tupo katika vivuli vya jioni. Kila mmoja anatakiwa kuchukua hatua ya kuweza kusogelea msalaba wako, ili Bwana tukaweze kupata ondoleo la dhambi. Bwana, mchana wa leo katika kundi hili wapo watoto wadogo, Bwana ninakuomba ukaweze kuwabariki. Wapo vijana wa kati, kaendelee kuwabariki. Wapo wazee, kaendelee kuwabariki. Mikutano hii tutakapokuwa tumehitimisha, kila mmoja atoke akiwa ametakasika. Tunaamini ya kuwa wewe ni Mungu unayeendelea kupokea maombi na sala zetu. Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako mchana huu, tukiamini ya kuwa utatenda na utafanya, maana tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.